Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi. Naposema happy new week to you wherever you are, ikiwa ni wiki mpya ambayo Bwana ameifanya, ametulinda, ametuhifadhi. Sijui weekend yako imekuwaje, Mungu amekuwa pamoja nawe na twashukuru Mungu kwa yote. Naam, utakumbuka kwamba juma lililopita of course ni katika himizo nami hapa VMM, na utakumbuka Friday iliyopita kuna msururu wa mafunzo ambao tulikuwa nao, na ni kuahidi kwamba atakuwa napata kuendeleza hii leo, na ningependa tuendeleze zaidi. Na Ijumaa iliyopita tulikuwa nagusia tukisema kwamba huenda muujiza ambao unahitaji, huenda uponyaji ambao unahitaji upo tu kwa kitu kimoja, kitu hiki kimoja ambacho ni msamaha wa dhambi. Unaposamehewa, kuna watu ambao breakthrough zetu zimekwama katika dhambi ambazo tulifanya. Kuna vitu ambavyo tunahitaji kutubu mbele zake Bwana, na ukitubu hivi unapata breakthrough yako. Na tukaona mmoja ambaye alikuwa mgonjwa na anaambiwa pale kwamba umesamehewa dhambi. Mtu naenda pale unahitaji uponyaji, alafu naambiwa umesamehewa dhambi. Na la ajabu ni baada ya kuambiwa kwamba umesamehewa dhambi na akapokea uponyaji wake. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kuna vitu vingi, kuna vitu kadhaa vimefichwa katika msamaha ambao tunahitaji kutoka kwake Mungu. Kwa hivyo sitarejelea pale, utapata kama unataka kujua mengi zaidi yale ambayo tulijifunza wakati uliopita, enda kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, tafuta pale Victor Mandala Himizo, utapata pale kwa kirefu zaidi. Ukishapata basi ni vema tuweze kuendelea pale kwa pamoja. Kwa hivyo ukipata tu, kitafuta Victor Mandala Himizo, make sure ume like our page, ujumbe wetu uko pale, alafu zaidi pia hakikisha kwamba umesubscribe ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Subscribe. Kwa mfano, kwa yule ambaye anatizama sasa hivi, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Kwa hivyo popote pale ulipo, hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe pale na Mungu akutende wema. Naam, napozidi pale kwa pamoja, ningependa tupate kuendelea zaidi asubuhi ya leo, na takuwa naendeleza tu pale ambapo tuliachia hapo siku ya Ijumaa on Friday. Kwa hivyo katika kitabu cha Luka, ukipenda Luke chapter 5, na hii leo basi itakuwa nasoma mstari wake wa 19, alafu kwa ajili ya muda tuvuke mpaka verse 24 na 25. Kwa hivyo Luke chapter 5 mstari wa sura yake mstari wake wa 19, kuanzia mstari wake wa 19 na 24 na 25. Mistari mitatu tu ambayo tutakuwa nasoma asubuhi ya leo. Kwa hivyo Luke chapter 5 verse 19, 24 and 25. Maandiko yanasemaje asubuhi ya leo? Maandiko yanasema vipi? Naam, katika kitabu cha Luka niruhusu tusome pale mstari wake tuanze 19. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Mstari wake wa 20. Naam. Mstari wa 24, I mean, tuvuke mpaka 24. Biblia inasema kwamba lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Verse 25. Mara hiyo akasimama mbele yao akajitwika kile kitanda alichokilalia akaenda zake nyumbani kwake huku akimtukuza Mungu. Naam. Baba Mungu, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Tunakuhimidi, tunakutukuza Bwana, tunakuenzi kwa yote. Tunaomba kwamba Mfalme ukapate kuenenda pamoja nasi katika hali zote. Baba, na pungua uzidi kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani ukanene nasi. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Naam. Tunapoendelea katika andiko hili asubuhi ya leo na tukiongea kuhusu swala hili ambalo tumeliangazia kwa muda mrefu, ningependa tuendeleze tujifunze swala lingine tofauti. Naam, na katika swala hili nikumbusha tu kwamba iwapo ndio wajiunga nasi for the first time na labda umefika mahala ambapo ungependa tusemezane kwa pamoja, ungependa tuombe kwa pamoja na kadhalika, feel free, basi unaweza tupata pale moja kwa moja kupitia kwa nambari yangu ya simu, labda kwa yule ambaye angependa kando na kusubscribe. Ukisubscribe hakikisha kwamba umeclick notification bell, kuna alama ya kengele pale chini, na zaidi wapo ungependa kusemezana nami kupitia kwa simu, kupiga simu pale, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ikiwa ni 0722 24 39 9. Kwa hivyo unapiga tu pale, na iwapo labda una swali, maombi, hitaji la maombi, unatuma pale na itakuwa vema zaidi. Ama pia kama ungependa basi tuweze kuomba kwa pamoja, itakuwa sawa zaidi. Kwa hivyo make sure umetumia nambari hiyo vizuri pale. Kwa hivyo niruhusu tupate kuendelea kwa pamoja. Na katika andiko hili pahala ambapo tumesoma, mpendwa msikilizaji, katika mstari wa 19 Biblia inasema kwamba hao marafiki walifika mahali wamepata huyu mtu ambaye ni mgonjwa, na wametamani sana wamfikishe penye Yesu hapo, na wametamani wamfikishe penye Yesu hapo, na wakienda pale wakapata umati wa watu umejaa. Watu wamejaa kweli. Na kwa sababu watu wamejaa, akafika mahali akaona wamwambie, wewe pahala ambapo umefika, jumati umejaa, wameshindwa watafikishaje kwa Yesu? Na kwa sababu wamfikisha kwa Yesu, kumfikisha kwa Yesu, umati ukawa umeshona. Wakaona hapana, kwa sababu kuna watu wengi na wameshindwa, je watafanyaje? Wakaamua kupitia kwa dari, kwa ceiling, yani wapitie kwa roof ya nyumba, wakabomoa kule juu ili wamfikie Yesu. Na nikiangalia pale ni kwa sababu walikosa. Unaona, mna mgonjwa, mnataka kupitisha katikati ya watu, lakini hakuna njia, maana kila mtu anataka kwenda kule mbele na kule mbele anakosa nafasi. Kwa hivyo hakuna nafasi, na kwa sababu hakuna nafasi ikaonekana haiwezekani. Anajua haiwezekani, basi ikawa ni vigumu. Ni vigumu kufanya nini? Ni vigumu kumfikia. Lakini kinachonishangaza ukisoma mstari wa 24 na 25 pale, Biblia inaongea kwamba baada ya Yesu kufika mahali ambapo ameweza kumhudumia huyo mgonjwa akapona, na akamwambia chukua godoro lako ama kitanda chako uende. Jamaa akachukua kitanda na akaenda. Na katika kule kwenda akawa njia ilipatikana. Najiuliza, walipokuwa wanataka kwenda kupokea uponyaji, njia ya kwenda kwa Yesu haikuwepo. Lakini baada ya kuwa na Yesu kurudi hivi kutoka, hakuna pahala ambapo anasema njia ilikosekana, njia ilipatikana. Na nikawa natafakari kitu kimoja, kwamba baada ya kuwa uweponi mwake Yesu, baada ya kuwa na Yesu, baada ya kuhudumiwa na Yesu, na kuambia kile ambacho kilionekana kuwa kigumu kitawezekana tu. Ilikuwa vigumu kufikia Yesu, lakini baada ya kupokea uponyaji ikawa kutoka pale njia ilipatikana. Vile ilipatikana sijui, lakini alipata mwanya wa kutoka bila kusumbua watu, bila usumbufu wowote. Maana bila ongea kuhusu alitoka, chukua godoro lake na akatoka. Watu wakabaki wakimtukuza Yesu. Of course wengine walianza siasa, oh, wanamponyaje siku ya Sabato na kadhalika, lakini at the bottom line ni kwamba aliweza kupata njia ya kutoka bila mvurugano. Kile ambacho ningependa kuambia ni kwamba kuna mambo ambayo yanaonekana kuwa magumu kwako, kuna hali ambayo inaonekana kuwa ngumu kwako, lakini ukienda uweponi mwake Yesu, ukipata uguso wake Yesu, acha nitumie na hilo neno kwamba ukipata uguso wake Yesu, yale yalionekana kuwa magumu yatawezekana. Hali iliyokuwa inaonekana kwamba haiwezekani inawezekana. Ilikuwa vigumu sana kwa hawa marafiki kumchukua huyu mgonjwa kumfikisha pahali Yesu alikuwa, na Biblia inasema vizuri kwamba ni kwa sababu ya umati wa watu. Kwa sababu leave alone hivyo, inasema ni kwa sababu ya wingi wa umati wa watu. Hivyo ndio tafsiri ya Kiswahili imeandika pale, kwa sababu ya wingi wa umati wa watu, basi ikafika mahala ambapo hangeweza kupenya. Lakini baada uguso wa Yesu kupenya kurudi kutoka, ikawa ni rahisi tu, hakuwa na tatizo lolote. Nikwambie kwamba kuna vitu ambavyo vinaonekana vigumu kwako, maybe ni katika kufanya mambo ya huduma, umefika mahali unashindwa, huduma inakaa ni ngumu zaidi. Nikwambie kwamba unahitaji tu UGUSO Wa Yesu. Ukipata UGUSO Wa Yesu, kile ambacho kilikuwa kinaonekana kuwa kigumu kwako hakitakuwa kigumu tena. Maybe ni kujenga, maybe unafika mahali unataka kujenga, unashindwa, unang'ang'ana. Maybe ni kazi, promotion, maybe ni biashara. Unafika mahali unamelemewa, unashindwa, nitafanyaje biashara hii, nitajiendeleza vipi? Kile ambacho wahitaji, kando na masomo ya kile ambacho wataka kufanya na kadhalika, kando na hayo yote, kitu kikuu zaidi ambacho wahitaji pale ni UGUSO Wa Yesu Kristo. Ukipata uguso, ukipata kuguswa tu na Yesu Kristo, nakwambia mambo yote yatabadilika na mambo yatakuwa shwari. Kwa hivyo ningependa kuzungumzia popote pale ulipo, sijui ni kipi ambacho wapitia, sijui ni hali ipi, lakini kujuze kwamba ukipata UGUSO Wa Yesu mambo yote yatakuwa shwari. Kuna watu ambao wamekaa kwa ndoa muda mrefu pasipo watoto, lakini kile ambacho nakwambia, maybe umeenda kwa madaktari umeshindwa, maybe umefanya mbinu zote umeshindwa. Nikwambie kwenda kwa mganga hakutakusaidia. Hauhitaji mganga kupatia mairisi. Kile wahitaji tu ni UGUSO Wa Yesu. Yesu akikugusa tu hivi, mambo yatabadilika. Yale yalionekana kuwa magumu yatawezekana. Ndugu, umejaribu, miaka imesonga, hujapata jiko, hujapata kutulia, lakini kwambie kwamba ukipata tu UGUSO Wa Yesu mambo yatakuwa shwari. Maybe umeambiwa kule kwenu kuna laana fulani, kuna mambo fulani haiwezekani, lazima ufanye hivi, lazima ufanye vile, wanataka ucompromise in one way or another. Nikwambie kwamba don't compromise. Kila ambacho wahitaji si compromise kule Ni UGUSO Wa Yesu. Ni wangapi ambao walifika mahali wakawa wagonjwa, wakatafuta matibabu kutoka kwa the best doctors in the world, lakini hata baada ya kwenda kule waliweza kuaga dunia. Nikwambie kwamba kwenda kwa daktari si vibaya, lakini kila ambacho wahitaji zaidi ya vyote ni UGUSO Wa Yesu. Anapokugusa, anapokupa uguso wake tu, mambo yanakuwa tofauti. Kumbuka ile mwanamke ambaye alitokwa na damu kwa muda wa miaka 12, ilimtesa akawa ametengwa na watu, lakini alipogusa tu pinde la vazi la Yesu, bila shaka mambo yakambadilikia. Nawe pia ni uguso tu unahitaji, uguso tu na mambo yatabadilika. Ulikuwa unang'ang'ana labda katika shughuli zako za kawaida, labda katika ndoa yako, katika biashara yako, katika kazi mahala ambapo umeajiriwa, umeng'ang'ana sana. Wahitaji tu uguso wa Yesu na mambo yatakuwa shwari. Hata kwa hiyo huduma, kila wahitaji ni uguso wa Yesu na mambo yatakuwa shwari. Mimi hapa ni VMM, niruhusu basi tuendelee zaidi hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu, ikiwa ni katika himizo asubuhi ya leo, na nikujuze kwamba kila ambacho wahitaji ni uguso wa Yesu. Kishapata uguso wa Yesu ni kwamba yale yalionekana kuwa magumu kwako yatawezekana. Na wakati mwingine yatawezekana kwa njia ya kirahisi mpaka unajiuliza, kwani nini ilikuwa inanizuia? Kwani kulikuwa na shida gani? Nikawa na tafakari tu, unapata mtu labda ulipokuwa form 4 ukifanya kidato cha 4 nyakati zetu, kuna vitu fulani, kuna aina fulani ya hesabu zilikuwa za kusumbua na kadhalika, lakini ukisha face life kidogo alafu ende chuoni, ukienda chuoni unajiuliza hizi vitu nilikuwa naanguka kwa nini? Kisa na maana umemachua kidogo, umesonga kidogo, lakini sasa uguso wa Yesu ni zaidi ya hapo, zaidi ya maturity. Anapokugusa mambo yanabadilika hivi. Unashindwa kitu ambacho ulikuwa unakiona kama mlima mkubwa inakaa kidogo tu. Unang'ana, mtu anang'ana pale, unasema nena tu, nena neno moja tu, mambo yanabadilika na Mungu anabadilisha mambo yako yote. Ombi langu asubuhi ya leo, pata uguso wa Bwana in whatever area ambayo unapitia ndani mwake. Pata tu uguso wa Bwana na mambo kwako yatakuwa shwari. Ni hapa ni VMM, ruhusu nifike pale na hisi tu kuendelea, lakini taendelea zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na nikumbusha kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo, kwa hivyo ni vema tuweze kutoa sadaka zetu. Kwa yote yule ambaye wahisi kutoa sadaka yako, ni vema uweze kutoa pale kwa nambari yetu ya simu ambayo unaweza katuma kwa M-Pesa ya kwako, ambapo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ndio tena, mpendwa msikilizaji na mtazamaji pale ni 0722 24 39 49. Zatuma pale na Bwana akutende wema ili baada ikapate kuwa complete kama vile maandiko yanavyosema. Na nikumbushe pia, iwapo unahitaji la maombi, unapotuma pia sadaka yako na kadhalika. Kwa hivyo nambari hiyo hiyo ambayo unatumia, unaweza katuma pale hitaji lako la maombi, labda una swali ambalo limekusumbua, una hitaji la maombi ama una maoni yoyote yale ungependa kusemezana nami, ni sawa. Nambari ya kutumia ndio hiyo 0722 24 39 49. God bless you unapozidi kuenenda pale pamoja nasi. Na kumbuka pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, nitakuwa vema. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Bwana akutende wema. Na usisahau kuclick notification bell ambayo iko hapa chini. Shalom, God bless you, subscribe and bye-bye.